Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo. Kama ndo kwanza uko kwenye channel ya Pastor Sunbella kwenye YouTube, make sure una subscribe, lakini pia kwenye TV tuko live. Mungu awabariki sana wale mlioko kwenye TV. Siku ya leo tafundisha somo zuri sana linaitwa Jua Namna Ulivyo. Jua namna ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna uwezekano mkubwa kabisa ukawa unaujua wito wa rafiki zako, ukawa unajua kusudi la mchungaji wako kuitwa, ukawa unajua mfanyabiashara ambaye labda ni jirani yako kaitwaje, lakini ukawa hujui ni nini ambacho Mungu kakuitia. Na hili somo nimeamua kulifundisha kwa sababu nimeona ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi ambao ni wapendwa. Siku zote kama haujui ni nini ambacho Mungu kakuitia, huko nje hamna mtu atakayeweza kujua kile kitu Mungu ambacho amekiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua ni nini ambacho Mungu kakuitia. Yesu mwenyewe alikuwa anajua ni nini ambacho anatakiwa kukifanya akiwa hapa duniani. Na ndio maana Yesu akawauliza wanafunzi wake, watu wananihitaji huko nje? Kwa sababu yeye binafsi alikuwa anajijua. Tatizo wewe hujijui, alafu ukataka kuwauliza watu wanakuhitaji huko nje. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alishajijua kwamba nimekuja kwa ajili ya kuleta uhai kwa mwanadamu. Ndio maana alitaka kujua na huko nje wanamuhitaji. Tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka 16. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine ni Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Mstari wa 16, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya watu kuzungumzia, ni lazima wewe binafsi uweze kujijua. Lakini hata kule nje walichokuwa nakisema, walikuwa nasema kwamba Yesu ni Yeremia, wakasema Yesu ni mmoja kati ya manabii. Walikuwa katika huo mlengo mmoja. Lakini we tazama, ni mtumishi wa Mungu kweli, unajua kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini huko nje wanakuita fundi viatu, lakini huko nje wanakuita dalali. Sio kuita kwamba huyu ni parishweka, huyu ni mwinjilisti. Yesu vitu vyote walivyokuwa wanamuita, walikuwa wanamuita katika mlengo mmoja, kwamba ni mtumishi wa Mungu. Kitu ambacho nataka kukuletea siku ya leo ni kwamba ukajijue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, jua kusudi lako ni nini hapa duniani. Jua kusudi lako ni nini hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Yeremia mstari wa kwanza mlango wa 5, Biblia inasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa Mungu alikuwa anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yeremia akawa anajua kusudi lake ni nini hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwangalie pia Yohana Mbatizaji, naye alikuwa anajijua ni nani hapa duniani. Yohana 1 mstari wa 22 mpaka 23. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Kwa hiyo ukiangalia hata Yohana Mbatizaji alikuwa anajua, akasema kwamba mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Alikuja ili aiandae njia ya Yesu. Kwa hata Yohana Mbatizaji alivyokuja alikuwa anajua kusudi ambalo analo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alikuwa anajua. Ukisoma Yohana 18 mstari wa 37 anasema hivi: basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akamjibu, wewe wasema. Yesu alikuwa na majibu, alikuwa majibu kweli kweli. Aliweza kumjibu Pilato ambaye ni mfalme. Biblia inasema wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nimshuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Kwa kila mtu aliye na kweli huisikia sauti ya Yesu. Kwa hata Yesu mwenyewe alikuwa anajua kwamba kaitiwa kufanya kitu gani. Katika huu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, unatakiwa kujua kusudi la kuumbwa kwako. Kama hautajua kusudi la kuumbwa kwako, ni changamoto sana. Mimi namshukuru Mungu, nilijua kusudi la kuumbwa kwangu toka nikiwa form 3. Kidato cha tatu tu ndipo nilipotambua kwamba Mungu kaniitia nifanye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho nataka kukifahamu, know your potential. Jua uwezo wako. Wakati mwingine kujua uwezo wako, tafuta kujua karama zilizoko ndani yako ni karama gani. Gift zilizoko ndani yako ni gift gani? Yusufu alikuwa anajua kabisa, alikuwa na uwezo wa kuota ndoto na kutafsiri. Hicho kitu alikuwa anakijua kabisa kabisa kabisa. Kufanya vitu vingine anaweza asiweze kabisa, ila kwenye habari ya kuota ndoto, kwenye habari ya kutafsiri ndoto, alikuwa na uwezo huo mkubwa sana. Kwani kwa sababu hili ilikuwa ni gift ndani yake. Hata wewe binafsi una gift zilizoko ndani yako. Jaribu kujijua, jaribu kujipambanua. Hizo gift zilizoko ndani yako ni gift gani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 15 na 16, utaona kitu kikubwa sana ambacho Yusufu alimjibu Farao. Mlango wa 15 mpaka 16. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunitafsiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuitafsiri. Mstari wa 16. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atanipa tafsiri ya majibu ya amani. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Sio yeye mwenye uwezo wa kutafsiri, ila ni karama iliyoko ndani yake. Kwa hiyo akasema, hajasema kwamba tafuta mtu mwingine ambaye anaweza kukupa hayo majibu. Akasema si mimi, bali ni hiyo karama ya Mungu.
Atakayeweza kukupa wewe majibu. Kwa Yusufu alikuwa anajua potential yake, alikuwa anajua uwezo wake, kwamba katika vitu vingine vyote naweza nisifanikiwe, ila kwenye habari ya ndoto, kwenye habari ya kutafsiri, naweza kufanya. Una karama gani ndani yako? Una karama gani ndani yako? Hiyo karama inaweza ikawa ni chanzo cha kusudi lako chini ya hii mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tu mifano mingi mingi sana. Tumwangalie David, kipindi ambacho anatakiwa kupiga kinubi. Samuel wa kwanza mstari wa 16, 17 mpaka 19. Samuel wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 17 mpaka 19. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Mstari wa 17, basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Huyo alikuwa ni mfalme. Amesema pale Israeli atafutwe fundi wa kupiga kinubi niletee. Manake ni nini? Manake Israeli yote David alikuwa na ufundi wa kupiga hicho kinubi, kwa sababu aliwaambia wasaidizi wa mfalme. Wasaidizi wa mfalme wakaanza kusearch. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitu kinachofanya mstari wa 18. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa na hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kikubwa sana katika mstari wa 18. Biblia inasema hivi, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi. Kwa habari ya ustadi wa kupiga kinubi, hilo halina shida, lakini ana sifa za ziada. Usiwe na kitu kimoja tu. Mara nyingi kuwa na sifa za ziada. Usiwe na profession yako tu. Mara nyingi kuwa na sifa za ziada, kwa sababu hizo sifa za ziada zitakupa nafasi kwa mfalme. Ona kitu anachokisema. Anasema hivi, Tena ni mtu shujaa na hodari wa vita. Kwa sifa ya kupiga kinubi ni sifa moja tu, lakini Daudi ana sifa nyingi zaidi. Ni mtu shujaa na hodari wa vita. Kwa hiyo Mfalme Sauli wakati anafikiria kwamba kuna mtu wa kupiga kinubi, akawa akimuona Daudi akiwa shujaa na ni mtu anayepigana vita. Kama nimekuita kwenye palace, kama nimekuita katika ufalme wangu, sihitaji tu na sifa moja ya kupiga kinubi. Ni lazima uwe na sifa za ziada. Anenaye kwa busara. Kwa ni mtu ambaye huwa ananena, na hayo maneno anayoyanena anayanena kwa busara. Ni mtu mzuri ambaye Bwana yupo pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Swali moja nataka kuuliza. Kuna watu ambao wanaweza kukusemea kwa mfalme? Kuna watu wanaweza kukuzungumzia kitu kizuri kwenye baadhi ya ofisi? Kuna watu wanaweza kukuzungumzia kitu kizuri kwa mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa anatamani mtu anayepiga kinubi, lakini kukawa kuna sifa nyingi sana, karibu 4 au 5. Je, una watu wa namna hiyo ambao watazichukua sifa zako na kuzipeleka kwa rais? Bwana Yesu asifiwe. Au una marafiki ambao watasema ni kweli Adamu anapiga kinubi, lakini jambo moja, hana busara. Wanasema ana maneno machafu sana, akija hapa kwa mfalme atapiga hela. Ni lazima kwenye maisha tuwe na watu ambao watatusemea vizuri. Hata kama 9 hawatasema mambo mazuri, lakini kuwepo na mtu mmoja ambaye atakusemea vitu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 19 anasema, basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Kwa Daudi akapata nafasi ya kwenda nyumbani kwa Sauli, akapata nafasi ya kuingia kwa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na sifa. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa anajua kabisa ana uwezo, ana hiyo potential ya kuweza kupiga kinubi. Swali ambalo nataka kuuliza wewe, Una hiyo potential? Una huo uwezo? Na sio tu kuwa na huo uwezo, ila kuwa na sifa za ziada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, know your strength. Know your strength. Hapa tunataka kuzungumzia positive strength. Siku zote kila mtu ana strength ndani yake. Inawezekana wengine hawazijui, ila kila mtu aliyeumbiwa chini ya hii dunia ana strength ndani yake. Sasa nataka kukufundisha kwa habari ya hawa wana wa Beroya. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:10-12. Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 10 mpaka 12. Mara hao ndugu wakampelekea Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Mstari wa 11. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Kwa hiyo hawa watu wa Beroya walikuwa wana uwezo wa kupambanua kwamba wanachokisikia ni kweli, wanachokisikia ni kweli ama ni uongo. Kwa maana nyingine, hawa watu wa Beroya walikuwa na karama ya kupambanua roho. Kwa walipoona yale maandiko ni kweli, wakamwamini Mungu, wanawake na wanaume wote wakaja pamoja. Na ni changamoto sana kwenye kanisa la sasa. Kanisa la sasa hakuna watu ambao wana uwezo wa kupambanua roho. Kitu wanachokisikia ndicho hicho hicho, ndicho hicho hicho. Ukiwaambia A wanafata A, ukiwaambia B wanafata B. Lakini hawa watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, Wakayachunguza maandiko kila siku. Haisemi siku moja, kila siku. Wakina Paulo walipokuwa wakisema, wao walikuwa wanachunguza hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine huwa wanachukulia poa strength walizonazo. Kuna watu wengine kutabasamu kwao ni strength. Hata ukimuuzi vipi, ataishia kutabasamu tu. Hata kama kanuna, ataishia kutabasamu tu. Lakini ukiwafuata watu walioko karibu watajua huyu sasa hivi kanuna. Lakini ukimwangalia anaishia kutabasamu. Hiyo ndo strength alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, know your weakness. Jua udhaifu wako. Nisikilize kwa makini. Kila mtu chini ya jua huwa ana udhaifu. Kila mtu chini ya jua huwa ana udhaifu. Kama huyo mtu hana udhaifu, maana yake huyo ni malaika, sio mwanadamu. Kwa kila mtu ana udhaifu. Ngoja tuangalie baadhi ya udhaifu wa watu. Tunamwangalia Esau, alikuwa na udhaifu wa appetite, tumbo, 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 tumbo. Mwanzo 25, mlango wa 25 mstari wa 29 mpaka 30. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Esau akauza uzaliwa wake wa kwanza kwa chakula. Kuna watu changamoto yao kubwa ni ishu ya msosi. Mtu anaweza kama amefunga kwa siku moja tu, lakini akafungua mara mbili au mara tatu, kwa sababu ana hiyo changamoto. Kwa kuna watu ambao chakula ndicho kinakachoamulia kwa habari ya destiny yao. Chakula kama chakula ndicho kinakachoamulia kwa habari ya destiny yako. Sasa huko mbele tutaelezea Kwa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuongelee pia habari ya udhaifu wa Yuda. Yuda alikuwa na udhaifu wa mshiko. Alikuwa na changamoto sana ya mshiko. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wengi wanauza utu wao kwa sababu ya hela. Kuna wakati waumini kwa sababu wana hiyo hela wanaweza kumpangia mtumishi wa Mungu ahubiri nini na kwa wakati gani. Kwa sababu huyo mtumishi, kwa sababu hao watu wana hela kubwa sana, wana hela nyingi sana, mtumishi hayuko tayari kukemea dhambi. Anajua kabisa kwenye wito wake kukemea dhambi ni sehemu ya wito wake, lakini hawezi kukemea dhambi. Utakemeaje dhambi wakati ule muumini kakaa pale mbele na wewe una shida hiyo hela? Ukikemea dhambi, huyo muumini ataondoka. Kwa kuna watumishi wengi sana. Mamangu anasema kitu kimoja, anasema huwa wanahoha, wanaitamani hela kuliko kawaida. Unakuta mtumishi, kuna watoto wengine wa kiroho alionao, wale watoto ambao wana hela, mtumishi ndio yuko nao karibu sana. Wale wengine ambao hawana hela, mtumishi yuko mbali nao. Mungu atusaidie sana watumishi. Mungu atusaidie sana watumishi, kwa sababu tunatakiwa kuhubiri kile kitu ambacho Mungu anatupa, sio kile ambacho wenye hela wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunataka kumwongelea habari ya Yuda. Alikuwa na changamoto sana ya hela. Yohana mstari wa mlango wa 12 mstari wa 4 na wa 6. Yohana mstari wa 12, mlango wa 12 mstari wa 4 na wa 6. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Ona mstari wa 6 anasema hivi, naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Imagine. Kumbe Yuda ndo alikuwa anashika hela zilizokuwa kwenye ministry ya Yesu. Na wakati anashika zile hela, alikuwa ni mwivi. Kuna hela alikuwa anazichukua.
Sasa kwenye mstari huu anasema hivi: basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayekuwa msaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Kwa nini akasema wapewa maskini? Kwa sababu hiyo hela ikisha kuwepo ikaja kwenye mfuko wa Yesu, Yuda alikuwa anachukua zile hela. Yuda alikuwa anachukua zile hela. Imeandikwa kwenye mstari wa 16, mstari wa 6 anasema hivi, naye alisema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Manake ni mwizi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa ndani. Katika wanafunzi wote 12 alichaguliwa mtu mmoja, sio tu msaliti, alikuwa ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anapoita wanafunzi wake, anawaita wakiwa na madhaifu. Anataka akutumie, lakini akiwa anawaita, anawaita mkiwa na madhaifu. Yuda hakuitwa tu kama msaliti, aliitwa akiwa mwizi. Changamoto ni kwamba akawa anaendelea na huo wizi wake, akiwa anashika fedha za Yesu, akiwa ameshika fedha za huduma ya Yesu, akawa anaendelea na huo wizi wake. Siku zote Mungu akisha kuita, huruhusu neno la Mungu liingie ndani yako ili lipingane na ule udhaifu na liondoe ule udhaifu. Lakini bado maamuzi ya kuondoa udhaifu unakuwa nayo wewe binafsi. Kwa sababu Yuda alikuwa anataka sana fedha, pamoja na vitu vingi alivyokuwa anafundisha Yesu, hakuna kitu kilichokuwa kinamgusa Yuda, kwa sababu tu anapenda hela kuliko uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Musa, alikuwa na udhaifu, alikuwa na hasira ambalo alidhirisi kutoka kwa babu yake Lawi, ikamfanya mpaka akashindwa kuingia kwenye destiny yake, akashindwa kuingia Kanaani kwa sababu ya hasira. Kama angalia Samson, alikuwa na udhaifu wa wanawake. Kama angalia Daudi pia alikuwa na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu huwa vinatokea kwenye udhaifu wako. Kuna vitu huwa vinatokea kwenye strength na udhaifu wako. Kwenye strength na vitu udhaifu wako. Andika hivi, kuna vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye strength na udhaifu wako. Siku zote ili uweze Kufanikiwa katika maisha ni lazima uemphasize katika your strength na uminimize your weakness. Siku zote ni lazima uweze kujibuild katika strength zako. Kwenye kitu ambacho kinakupa strength lazima uendelee kujibuild, na katika kitu ambacho kinakupa hiyo weakness ni lazima uminimize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu chochote ambacho ni strength yako, kitu chochote ambacho ni strength yako kijenge sana. Kwa sababu mimi kufundisha neno ni strength yangu, nataka kuijenga sana. Kuna watu wengine kucheza mpira ndo strength yao, ibuild. Kama inawezekana kaisomee pia ili uweze kuibuild. Na ile eneo la weakness zako, make sure una minimize your weakness. Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho shetani anakifanya. Shetani anachokifanya ni kuhakikisha anatumia weakness zako kuharibu hatma yako. Siku zote shetani hatumii your strength. Anatumia your weakness, udhaifu wako, ili aweze kukubomoa, ili uweze kuacha kitu unachokifanya. Kwa kitu ambacho shetani anakifanya, anakuja kwenye maisha yako, akiangalia strength zako, anaziona strength zako, lakini akiangalia weakness, anakuja anapita kwenye hilo eneo la weakness. Akipita kwenye eneo la weakness, ghafla weakness yako itaanza kushoot na strength yako itaanza kushuka. Watu wakikuangalia wanaona weakness kuliko strength ulionayo. Na siku zote watu wengi sana, karibu 100% ya watu huwa wana uwezo wa kumwangalia mtu weakness, sio strength. Kuna mfano mzuri sana wa TB Joshua. TB Joshua kafanya vitu vingi sana, vitu vingi sana kuwasaidia kila kitu kafanya. Afu ikaja hiyo skendo ya weakness zake. Na mimi siamini kabisa ilikuwa ni skendo ya weakness, hapana.
Ni basi tu shetani amekaa ameangalia, akaamua kuja na hicho kitu. Kanisa la sasa hivi likawa pamoja, wakaanza kudili na weakness yake, wakati alikuwa na strength nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kujenga jambo unajenga kwa muda mrefu sana, lakini kulibomoa unabomoa ndani ya dakika moja. Jina la Bwana libarikiwe. Moses hakuingia kwenye hatima yake kwa sababu ya hasira, kwa sababu alipiga mwamba mara mbili. David alishindwa kwa sababu ya msichana. Yuda alishindwa kwa sababu alikuwa anapenda sana hela. Kwa siku zote shetani anapita kwenye your weakness. Nasikilize, kwa wazazi, hii kitu inatokea mara nyingi sana. Unamkuta mtoto mdogo tu, anamwambia labda anti yake kwamba anti, una macho makubwa kama taa za Hyundai. Wazazi wakiona mtu kafanya kitu kama hicho, wanatakiwa kumkemea. Wazazi wakianza kucheka, yule mtoto anaendelea. Itafika kipindi atakuja kumwambia mwalimu wake. Itafika kipindi, kwa sababu hicho kitu kinakuwa ndani yake, ataanza kumweleza mume wake vitu ambavyo havikustahili. Lakini chanzo ni malezi. Siku moja nilikuwa sehemu fulani, tukawa tunakula, na wakati tunakula nikamwona ndugu mmoja baada ya kula samaki akawa analamba mikono. Mtu mzima analamba mikono, analamba, analamba. Nikajua kabisa shida hii imeanza kwenye malezi. Kama alikuwa analamba vidole vyake wakiwa pamoja na mama yake pamoja na baba yake, na wazazi hawakumueleza kitu chochote, na ndio maana hichi kitu kinaanza kutokea akiwa ukubwani. Kula samaki analamba vidole. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja tulikaa na mtu mmoja tukiwa tunakunywa chai, kama ameshika kikombe chake anakunywa, lakini akinywa anakunywa, anakunywa, anavuta. Hichi kitu hakijaanzia ukubwani, kimeanzia kwenye malezi. Hakukemewa na wazazi wake, kwa kimekuja mpaka akiwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Siku zote the serpent you are not control could be the dragon tomorrow. Nyoka yoyote usiyomcontrol mapema atakuja kuwa dragon kesho. Kwa siku zote weakness nyingi ambazo tunazo wakati mwingine zimetoka utotoni, na shetani anazitumia hizo weakness isivyokuwa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimezungumzia hivi vitu vyote, bado sijafika kwenye namna gani unaweza kujua kitu kilichoko ndani yako ni kitu gani. Wiki ijayo kwenye muda kama huu nitakuelezea ili uweze kuvijua vitu vilivyoko ndani yako ni vitu gani. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuelezea kwa mifano hai kabisa. Kama hujasubscribe page ya Pastor Sunbella Kyando iliyoko kwenye YouTube, nenda ka subscribe. Kwenye kitufe hapo chini hapo bonyeza. Na kama unatuangalia live kupitia Rock TV, Mungu akubariki sana.